Na mambo vipi mwanamichezo mwenzetu popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia, taarifa ziko nyingi kweli kweli, lakini nyakati hizi tunakukaribisha na tunakwenda kugonga odi pale mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo ni mazito kweli kweli, Simba panafukuta moto, Simba moshi unaonekana kunani, vipi Simba mshaanza kuvurugana huko? Ndivyo ambavyo wadau wanauliza. Sasa ungana nasi bwana kutokea hapa Mwanza, Tanzania. Ni siku ya nne bado tunalindima kwenye jiji hili lenye miamba mikubwa kweli kweli, jiji ambalo limepoa Mwanza. Taarifa bado ziko moto kweli kweli. Taarifa hizi pia kutokea hapa Mwanza zinapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha, inasambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati, misumari na usafiri unapata bure kabisa popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Piga simu sasa 0782 055 044, 0782 055 044 kwa ajili ya kupata bati zako nzuri bora na bomba. Godfrey, unajizi uko vizuri?
Yes, niko vyema kabisa.
Simba panafuka moto, Simba panawaka moto, kwa lugha nyepesi unaweza kusema namna hiyo.
Ya, Simba imegawanyika vipande vipande.
Yes
Simba imevurugika. Pale Simba hapaeleweki.
kabisa.
Kwa lugha rahisi naweza nikasema Simba nashindwa kuwaelewa.
Kuelewa. Bwana Godfrey anakwambia Simba pamoto kweli kweli, anashindwa kuelewa namna ambavyo mambo hayo yanaendeshwa, lakini tunaungana naye kidogo hapa Dominic Salamba, mchambuzi pia masuala ya kandanda, yeye mwenzetu kwa upande Dar es Salaam Tanzania, akiwa anashuhudia kwa karibu mambo haya yakiwa yanatokea pale mitaa ya Msimbazi kule Bunju, mambo yalivyowaka moto kweli kweli. Nini hasa macho anakiona, maoni yake yako vipi, sakata hili liko vipi? Kisha tutarejea hapa Mwanza kwa ajili ya kuendeleza pia uchambuzi wa jambo zito hili ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Dominic Salamba. Hapo kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hapo kuna taharuki imezuka kweli kweli, ndio tukaona pia tuwasiliane na wewe Salamba, nini kimetokea huko Dar es Salaam baada ya mwenyekiti wa klabu ya Simba kuitisha kikao na kuwachagua wajumbe wa bodi ya klabu hiyo ili kuweka mambo sawa. Ghafla taarifa inatoka kwenye peji, lakini pia kiongozi mwingine na yeye anakwenda kukanusha taarifa hizo na kuonesha kwamba kikao ama mkutano huo ulikuwa batili, jambo la aibu kweli kweli. Hii inaleta picha gani Salamba kwenye mpira wetu?
Nafikiri ni mwendelezo wa yale ambayo nilikuwa nikiyazungumza kwa muda mrefu sana, lakini nikawa sieleweki, na wengine walikuwa wanasho, pengine nilikuwa nazungumza kama pengine nilikuwa ninawachukia au kutopenda watu kufanikiwa, lakini nilikuwa nazungumza nikiamini kwamba kuna mambo hayapo sawa. Kimsingi ukiangalia ni tukio ambalo linafedhehesha na halitoi mwanga mzuri kwa maana ya mwendelezo wa klabu, na kuzingatia mwanzo wa msimu wa ligi. Ligi ndio ipo katika hatua za awali na kwenda kuanza, maandalizi yanaendelea, unakuta yanatokea. Kwanza binafsi nimetoka katika mtazamo wa aina mbili. Mtazamo wa kwanza, mwenyekiti ameitisha mkutano na wameweza kuweza kupitisha kama sio kuchagua lile baraza la wadhamini, na baraza la wadhamini ambalo linakwenda kusimamia haki na mali za klabu ya Simba ambazo wako nazo. Na baada ya ule mchakato tukaona taarifa zikitoka, na miongoni mwa ambao walikuwa wameteuliwa alikuwa ni Abdallah Try Again ambaye ampata nafasi Dar Salim, na wajumbe wengine wapo wakina Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha Amos Makalla na wengine wakateuliwa.
Ndio.
Lakini baadaye wakati watu wakiendelea kutoa pongezi kutokana na jambo, tukaona mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi akitoa taarifa ya kukanusha hilo zoezi na kwamba halikuwa zoezi sahihi na haya yaliyofanyika hayajapata muongozo. Sasa kidogo kama imetoa taharuki, kwa sababu kwanza wote ni sehemu moja ya klabu ya Simba, lakini pia nani mwenye mamlaka ya kuweza kuhusia mkutano na nani ana mamlaka ya kuweza kuzuia? Sababu ukizingatia ninachokia mpaka sasa hizi klabu ya Simba ilipokea marekebisho ya mchakato wao kutoka kwa BMT na kuambia kwamba wanatakiwa waanze upya mchakato. Sababu mchakato wa kwanza ulikuwa na vipengele ambavyo vilikuwa sio sahihi kwa mujibu wa taratibu za kiuwekezaji katika nchi yetu, na miongoni mwa maeneo ilikuwa ni mgawanyo wa zile hisa, kwa maana ukienda kwenye uwekezaji. Lakini jambo lingine ambalo lilizungumziwa ilikuwa ni kuona namna hizo hisa zitakapokwenda kufanyika, kuzingatia kwamba huko nyuma palikuwa pana mahusiano ya watu wawili, klabu ya Simba Pamoja na Mo Dewji ambaye alikuwa na asilimia 49, na Simba alikuwa na 51, lakini kwa mujibu wa mabadiliko ikasema hapana, inatakiwa asilimia hizi 49 ziweze kugawanywa katika watu kuanzia watatu na watu wao wasio wametoka kwenye eneo moja au wanaofanana au ni familia moja. Kwa hiyo lakini pia kwa maana ya ile management, lazima kiongozi wa Simba ndio awe analidi ambaye mwenye asilimia 51. Kwa hiyo walikuwa wanatakiwa sasa waende kwenye mabadiliko ya katiba na kuweza kualau mchakato na kuweza kuendelea. Lakini kilichotokea jana, tunaona upande ambao una asilimia chache ndio ambao umehusika kuweza kufanya mabadiliko makubwa na kuweza kupindua mchakato ambao utafanyika kwa kuwa halali. Kwa hiyo kidogo inatia mashaka kuweza kuona nani ni nani. Lakini kingine, pointi ya msingi ya kuangalia ni kwamba je, ni baada ya kutoka maelekezo ya BMT, wale wajumbe ambao walikuwa wamechaguliwa upande wa mwekezaji bado wanaendelea kuwa ni wajumbe na wana hiyo nguvu, na kama hiyo nguvu hawana, walipata wapi nguvu ya kuweza kuzuia hiki ambacho mwenyekiti amekifanya? Lakini kingine, kwa nini taarifa ya mwenyekiti ambayo ilitolewa, unaona, ilitolewa kwenye mkutano haikupostiwa kwenye peji za klabu ya Simba official, lakini hii taarifa nyingine ya kukanusha ikapostiwa kwenye mitandao ya klabu ya Simba? Je, mwenyekiti ana access au wafanyakazi wa Simba wanawajibika kwa nani katika matukio ya klabu yao? Kwa hivyo hapa na maswali mengi ambayo kimsingi yanatia mashaka na kutishia mustakabali hata katika kipindi hiki ambacho ligi inakwenda kuanza.
Bana, mabadiliko ya katiba uligusia hapo Dominic Salamba. Je, mabadiliko hayo ya katiba yalifanyika kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Labda wengi wanahoji hapo, labda hayakufanyika mabadiliko ya katiba.
Nafikiri barua ilipatikana, kwa hiyo ilikuwa wanatakiwa kufanya mkutano ambao kwa mujibu wa, kama nitakuwa sikosei, wana mkutano mwezi wa 10, ndio mkutano wao mkuu wa kwenda mkuu wa AGM annual meeting mwezi wa 10. Kwa nafikiri ndio sehemu pekee ambayo watakwenda kufanya mabadiliko hayo na kwenda kuchange utaratibu rasmi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado wanachama hawajakutana katika hilo jambo. Yeah.
Bana, haya mambo yameendelea kuwa mazito kweli kweli, lakini kuna baadhi wanasema labda Simba walitengeneza triki tu kuharibu mkutano na uchaguzi wa klabu ya Yanga usisikike na kuvuma. Mambo hayo labda hayakuwa serious ya Mangungu pamoja na Magoli.
Hao wanazungumza hivyo ni itakuwa tu ni kutokuwa na uwezo mzuri wa kufikiri jambo kama lile. Uwezo ukasema ni kiki kwa kutumia document halali, unaona, mpaka unatumia mitandao halali na toka unapaka kushirikisha watu.
Ndio. Okay.
Lakini pia tulienda mbali zaidi mpaka mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha akajitokeza na kuweza kuzungumza kwamba hilo jambo yeye halitambui kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wameteuliwa na halikufuata utaratibu.
Ndio.
Lakini pia ukiangalia mpaka watu walishaitwa kwenye mkutano na ulifanyika. Kwa hiyo anayezungumza hivyo ni kukosa tu ule uelewa na pengine kutokuona kwa mengine, lakini kimsingi ni jambo ambalo limefanyika na kwa upande wangu nasema jambo ambalo halina picha nzuri, na bado walikuwa na nafasi kama wao ya kuweza kulirekebisha nje ya kuanza kubishana katika mitandao ya kijamii. Bado walikuwa baada ya Mangungu kuanza pengine kama alikuwa amekosea, haikutakiwa kwenda ile ya bato to bato.
Ndio.
Mimi naamini kwamba walitakiwa waweze kukaa na kuwasiliana kwa njia ya simu na kupeana utaratibu na pengine kuweza kufuta taratibu bila kuanza kutoa chaos katika mitandao. Kwa sababu mpaka sasa maana yake wamegawanya. Mpaka jana jioni tumeona baadhi ya mashabiki wa Simba wakiwa kwenye basi wakiimba kwamba hawamtaki kiongozi kwa maana ya Mangungu. Sasa ukisema kwamba ni issue ya kutaka kuharibu uchaguzi wa Yanga, ile ambacho inakuwa hakina mantiki na kukosa hoja ya msingi. Ni tukio ambalo limetokea kweli, ni tukio ambalo limeshangaza na limezua maswali mengi ambayo kimsingi binafsi na kwamba yanakwenda kuharibu mustakabali wa klabu ya Simba kwa kweli kwa ujumla wake.
Wewe Dominic Salamba, huko upande gani kwenye haya yanayotokea ndani ya klabu ya Simba? Unamuunga mkono mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu ama unamuunga mkono mwenyekiti kwa upande wa bodi ya wadhamini wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana ya mkurugenzi Magori?
Mimi kwanza tokea mwanzo nilizungumza jambo nikasema kwamba mimi sina upande wowote. Mimi upande wangu ni ule upande ambao utakuwa unafuata taratibu. Ukiangalia mimi mtu ambaye nilikuwa ninahoji inakuwaje mtu mwenye asilimia unaona ana asilimia 40 na asilimia 40 awe na nafasi Ya kuweza kuamendi maagizo yote 46 kumpea na mtu ambaye ndiyo mwenye mamlaka mwenye asilimia 51? Maana hapa maana yake unapozungumzia 51, huyo ndio anakuwa ni majority shareholders kwa wale ambao wanajua ya mambo. Yeye ndio ni majority, ndio mwenye nguvu kwa sehemu kubwa, kwa sababu yeye ndio ana asilimia nyingi. Hata mara kadhaa nimekuwa nikishangazwa baada ya kuona kwamba mambo mengi ambayo yanatokea Simba yanakuwa na nguvu kutoka kwenye upande huu wa pili, na hata kwenye mambo ya uchaguzi wakiwa wanachagua viongozi imekuwa vile vile. Kwa hiyo ilikuwa kidogo inanipatia wakati mgumu kuweza kuona ni kwa nini imekuwa ikifanyika mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi kwa ujumla wake naomba hata Mangungu alikosea au whatever, lakini nafikiri ndio upande wenye maamuzi. Lakini pia wanachama ni mali ya mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti amechaguliwa na wanachama.
Ndio.
Mwenyekiti alichaguliwa na mwekezaji, hapigiwa kura.
Ndio.
Sasa yeye ndio mwenye nguvu na klabu. Kwa hiyo inapotokea upande huu mwingine ukawa na nguvu, hiyo nguvu wanaitoa wapi? Hiyo pia imekuwa ikinifikirisha, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti amechaguliwa na klabu, na yeye ndio mwenyekiti wa timu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, kwa hiyo ndio nimekuwa nikiunga mkono yale ambayo yanafanywa na upande wa mwenyekiti, kwa sababu yeye ndio mwenye dhamana kwa mujibu wa katiba na sheria, yeye ndio mwenye timu.
Salamba, hii migogoro inayoendelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ina affect gani kwenye pichi, kwa maana ya wachezaji? Ni kwa namna gani inakwenda kuwaharibu kabisa, hasa kisaikolojia labda na vitu kama hivyo?
Nafikiri ni changamoto kubwa kubwa, kwa sababu kwanza inapotokea mambo kama haya, kama management ikiwa sio moja, ni ngumu kuweza kupata mafanikio. Unaona, na hasa ukizingatia mazingira yetu ya Afrika, wewe unayafahamu.
Ndio.
Kwa hiyo binafsi imekuwa ikinitishia kuona kwamba inaweza kwenda kuhatarisha moja kwa moja mustakabali wa klabu ya Simba ambao umekuwa ukiendelea.
Bana, kwa hiyo neno moja zuri ambalo huenda si zuri kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba, unaweza kusema kwamba Simba sasa kuna mgogoro, Simba kuna fuka moshi.
Mimi ninaweza nikasema kwamba yani sio kuna mgogoro, ila kuna kutokuelewana, lakini pia naona kuna mvutano mkubwa wa kimadaraka.
Ndio. Okay.
Ndio tunachokiona, na hii ni kiasi nilikuwa nikizungumza kwamba kuna kitu nakiona hakipo sawa. Ni kama vile kuna pande mbili, kuna upande ambao unaamini kwamba Simba inatakiwa iendelee kuwa mikononi mwa Mo Dewji, lakini kuna upande ambao unaamini kwamba ifike hatua hata kama Mo Dewji atakaa kwenye timu basi afuate taratibu sawa zinazokubalika. Kwa hiyo binafsi sioni mwelekeo mzuri wa klabu ya Simba katika haya yanayoendelea, na kama watashindwa kuweza kuweka sawa mapema, inaweza ikawaletea shida kubwa sana, hasa ukizingatia kwamba mpira wetu unafahamika Afrika, ni ngumu kuweza kutofautisha kati ya migogoro na mafanikio ya uwanjani. Hiyo wote tumeshuhudia hii. Kuna kipindi klabu ya Yanga walikuwa na migogoro mingi sana, wakajikuta wanakula goli 5 sasa bila kuwa na changamoto yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo niseme tu kwamba jambo ambalo binafsi naliona kwamba likiwa halina mwelekeo mzuri kwa upande wa klabu ya Simba, na wanapaswa kuweza kuchukua maamuzi ya haraka kuhakikisha kwamba wanaliondoa, kwa sababu mpira wa Afrika uko hivyo. Yakishaanza haya mambo, manake ule upande ambao unaamini kwamba uko sahihi lakini haupati nafasi, unaweza kukuta kwamba unakwenda kufanya mambo ambayo ya kufanya lobbying. Lakini pia Simba ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa ikiathirika na namna ya usajili. Usajili wa Simba ndio ambao umekuwa ukiwa governed na pande tofauti. Kuna baadhi ya nyota wamekuwa wamesajiliwa na upande wa bwana Abdulkarim Karim na wasajili nyota. Je, kama leo panatokea mgogoro kama hivi, unafikiri wale nyota watakuwa kwenye sehemu nzuri ya kuweza kufanya majukumu yao ya klabu kwa ufasaha? Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo ukiziangalia kwa jicho kubwa unagundua kwamba bado kuna changamoto zipo.
Hapana. Bana, mimi nikushukuru sana Dominic Salamba.
Na mimi nikushukuru pia, nikutakia kazi njema huko Mwanza, wasalimie ndugu zangu Wasukuma.
Ndio. Sawa. Bana, huyo ni Dominic Salamba, mchambuzi wa masuala ya kandanda kutokea Dar es Salaam Tanzania, akiunguruma nasi kutokea hapa Mwanza. Wao wako Dar es Salaam huko mambo yanapoendelea kufuka. Itoshe kusema tuendelea kuwa nasi maana taarifa zote zile tutaendelea pia kukuletea popote pale ambapo tupo, basi taarifa pia zipo. Endelea pia kunyepia pia kwenye peji zetu za Dominic Salamba, Salamba TV pamoja.
Na Kings Media kote huko na Steam Media. Taarifa hizi nyeti kweli kweli utaendelea kuzipata kutokea kwetu. Bwana Mlanjize, umemsikia Salamba eh?
Ya, nimemsikiliza vizuri sana Chief Zobane.
Dominic Salamba yeye amezungumza kama Zoom fella. Mimi nataka sasa nisikie na wewe maoni yako kwenye haya Mlanjize, mambo haya yako vipi? Nini hasa ambacho nakielewa? Wapi Mangungu amekosea ama amepatia? Simba wanatakiwa wafanye nini? Maana haya mambo si mazuri kwenye afya ya mpira wetu Tanzania.
Ya, nimesema Simba ni kama imegawanyika vipande vipande.
Vipande
Simba kila mtu anakuwa na mamlaka, anakuwa na nguvu, anakuwa na kile ambacho akiona kinafaa kuzungumza ama kinafaa kufanyika kwenye taasisi kubwa ambayo imejengeka tangia mwaka 1936 mpaka hivi sasa.
anakizungumza.
Unaona kabisa haileti taswira nzuri hasa kwa Simba yenyewe, lakini pia hasa kwa mpira wetu wa Tanzania.
Okay. Yeah.
Manake hivi vilabu viwili ndo uti wa mgongo wa mpira wa Tanzania.
Sawa.
Kwa hiyo once kunapotokea migogoro, once inapotokea sintofahamu kwenye upande mmoja, manake jua kwamba kunakuwa hakuna ile afya ya mpira wa miguu wa Tanzania.
Yes. Yeah. Okay.
Tuanze hapo Cisco. Simba ndio ilikuwa ya kwanza kabisa kufanya mabadiliko ya kiuongozi na kiutendaji ya klabu. Nakumbuka mwaka 2017 ndio Simba walianza michakato ya kufanya transformation kutoka kwenye klabu ya wanachama kuja kwenye klabu ambayo inaruhusu wawekezaji nao kuingia ubia na klabu ili kufanya timu iweze kujiendesha kisasa, ili kuifanya timu iwe na muscles za kuweza kushindana kwenye mashindano ya ndani na mashindano ya nje.
Yeah. Yes. Yeah. Ndio.
Tunazungumzia mashindano ya kimataifa.
Yeah.
Tunajua kwamba mpira wetu unahitaji fedha, hilo tunafahamu. Tunafahamu kwamba mpira wetu unahitaji nguvu kubwa sana ya wawekezaji. Kwa hiyo Simba ndio walikuwa wa kwanza kuona wanaweza wakafanya transformation ili kuifanya klabu yao iweze kuanza kujiendesha kisasa. Sasa kilichofanyika miaka ile, kwa mujibu wa katiba ambayo waliunda wao Simba wenyewe na kwa mujibu ambapo walifanya transformation ya kwao wao wenyewe Simba, kulikuwa na changamoto kwa serikali, kwa sababu serikali ilikuwa haijatengeneza sheria ya kuweza kuziguide hizi timu mbili kuingia kwenye transformation.
Yeah. Yes.
Nakumbuka kipindi kile akiwa waziri wa mambo ya sheria Mwakyembe, Harrison Mwakyembe, alitoa utaratibu kwamba tutakuja na sheria nzuri ambazo zinaweza zikagovern hivi vilabu kuingia kwenye transformation ili kuto kuleta migogoro huko mbeleni.
Migogoro mbele.
Nadhani hii kitu ilikuwa ina mlengo mzuri sana.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo baadaye serikali ilivyokaa, ilivyotengeneza zile sheria, ndivyo ikazisubmit kwenye vilabu, lakini tayari Simba wao walishakuwa ahead ama walishakuwa mbele kwenye ile transformation yao.
Yeah.
Wao walikuwa na mgawanyo wa asilimia kwa mwekezaji asilimia 49, lakini pia kwa wanachama asilimia 51.
Yes. Na moja.
Lakini kwenye hizo asilimia 49, kwa mujibu wa katiba yao ya mwanzo waliofanyia mabadiliko, ilikuwa inampa nguvu mamlaka mwekezaji zaidi kuliko asilimia 51 za wanachama. Na ndio maana unaona mwekezaji alikuwa kwanza, yeye ndo alikuwa na uwezo wa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kitu ambacho ukiangalia kisheria na kikanuni za kawaida tu za kiuwekezaji, huwezi kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wewe ukiwa na asilimia ndogo kuliko yule ambaye ana asilimia kubwa, si ndio?
Okay. Yeah. Kubwa.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilikuwa hakileti mantiki, ila tu kwa sababu hizi timu zetu, kwa sababu aliyokuwa nacho ndio ambaye huwa unapewa thamani kubwa. Na kipindi kile Simba walikuwa hawana uwezo wa kuhoji kwa sababu walikuwa na shida, walikuwa na changamoto za kifedha. Mohamed Dewji alishawekeza pesa, alishamwaga hela zake, kwa hiyo alikuwa na uwezo ama alikuwa na mandate ya kusema chochote wakati wowote, na wanachama wakafanyaje? Wakamuelewa. Sasa baada ya mabadiliko ya sheria ama baada ya kuundwa kwa sheria mpya ambayo ikaja kuongoza kwamba Hivi vilabu ni kweli vinahitaji kufanya transformation, vinahitaji kufanya mabadiliko, lakini mabadiliko yake yanapaswa yaende katika misingi ya 1, 2, 3.
Yeah. Yeah.
Kwenye msingi wa kwanza inatakiwa katika hizo asilimia 49 ambazo ni kweli ni za wawekezaji, haipaswi kuwa mwekezaji huyu mmoja.
Mmoja. Yes.
Lakini kuna kipengele kipo hapo hapo, haipaswi kuwa mwekezaji mmoja ama wawekezaji hao wawe na mahusiano ya kifamilia. Kwa mfano Cisco, wewe una kampuni umeingia nayo ubia, lakini una mwanao, una mapacha, si ndio?
Yes. Yes.
Jina moja ukampa pacha Grayson, jina la pili Gracious, alafu wewe ukaingia kama nani?
Grayson, mwingine Gracious.
Kama Cisco. Kwa hiyo tena mnakuwa wangapi?
Kama sisi. Watatu.
Hiyo haitakiwi kisheria, kwamba haihusianishi na hao wawekezaji kuingia kwenye level ya kifamilia, kwa sababu walijua kwamba kuna madhara ambayo yanaweza akafanyaje yakatokea, si ndio?
Yakatokea huko mbele. Yes.
Kwa hiyo wanahitajika kuwa wawekezaji wasiopungua wangapi? Watatu.
Watatu.
Kwenye katiba ya Simba na kwenye transformation ya Simba ilikuwa inasomeka mwekezaji huyu mmoja ndo alikuwa na nguvu.
Mmoja.
Kwa hiyo kuanzia hapo kukaanza kuleta mushkeli kwenye klabu ya nini? Ya Simba, hasa kwa mwekezaji, kwa sababu aliona ama alikuwa ana detect kwamba kama endapo wakija wengine, manake tayari nguvu yake inafanyaje?
Ya Simba. Inapungua.
Inapungua kwenye kudictate mazima kwenye masuala ya uongozi ama kwenye masuala ya uendeshaji wa klabu ya nini.
Yes. Yes.
Mgogoro ukaanzia hapo. Kwa hiyo serikali ikaanza kudimandi Simba ifanye mabadiliko ya katiba yao. Iliyochukua muda mrefu sana Simba kuweza kufanya mabadiliko ya nini?
Ya katiba.
Ya katiba. Kwa nini? Kwa sababu ya hiki kipengele, kwa sababu wakifanya wanahofia kwamba wataenda kumuudhi ama wataenda kumbugudhi mwekezaji wao. Sawa sawa. Kwa hiyo iliwachukua muda mpaka kipindi ambacho sasa serikali walitoa mandate kupitia mwanasheria mkuu kwamba hicho kinachofanyika sasa hivi ni batili, mnatakiwa mfanye mabadiliko kama ambavyo serikali imefanyaje, imeelekeza.
Yeah.
Simba wakaja kufanya mabadiliko ya katiba ambayo ilitumwa kwa wanachama kwenye general kwenye AGM yao mwaka jana, si ndio? Hayo mabadiliko yalikuwa yanaenda sambamba na namna ya serikali ilivyoweka nini, ilivyotoa maelekezo kwamba sasa hivi isomeke kwamba Simba Sport Club inavyoenda kwenye transformation, wawekezaji wanapaswa kuanzia watatu na kuendelea kwenye zile asilimia 40 na ngapi?
Yeah. Yes.
49.
49.
Lakini isomeke kwamba kutokana na maelekezo ya serikali, atakayekuwa anapaswa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale ambapo bodi ya wakurugenzi ikifanyaje, ikiteuliwa, anapaswa kuwa mwenyekiti kutoka upande wa wanachama, kwa sababu ndo alikuwa ana asilimia nyingi kuliko kwa mwekezaji.
Yeah. Yeah. Nyingi.
Umeanza kutokea. Hawa tayari hawakubaliani na hilo swala, lakini huyu mwenyekiti tayari anajua kwamba katiba ina mlinda. Kwa hiyo Simba Sport Club kuna vitu vingi sana ambavyo vipo nyuma ya pazia, bwana Cisco.
Bwana, mambo ni mazito kweli kweli, moto unawaka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri kuona watayamaliza vipi ya mambo, maana ni mazito kweli kweli. Jina langu naitwa Cisco Godfrey, hapa amezungumza mengi na mazuri, lakini ulipata kumsikia pia Dominic Salama, Chifu Nzobale kama Zomfela, nyuma ya kamera Uncle Fuma Zela Busara. Mimi sina la ziada, tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.